Kubadilika sana, na sisi kama waandishi wa habari fanya analysis, tunatakiwa tuwaeleze vitu gani vya kufanya kuhakikisha kwamba wanawapata wa mashabiki. Of course hakuna asiyejua usajili wa mwaka huu Azam wanatengeneza usajili wa timu bora sana, good signing, moja ya timu ambayo inaandaliwa kuwa moja ya timu bora kabisa Tanzania ni pamoja na Azam. Lakini kwa nini wanakosa mashabiki? Ambacho wanatakiwa kukifanya, moja ya kitu ambacho wanatakiwa kukifanya ambacho wakifanyi kinawasumbua sana, tunazungumzia ile perfect relationship kwenye community. Hawana mahusiano ya moja kwa moja na jamii, na mara kadhaa timu ya Azam imekuwa inaonekana, of course ni mali ya mtu mmoja, Jamal Bakhresa na kampuni nzima ya Bakhresa ndio wanaomiliki timu, wamefanya investment, wametengeneza kiwanja cha Chamazi, lakini pia wanafanya facilities bora sana, na ndio walikuwa watu wa kwanza kununua hata ile ndege ya chini, lile basi bora kabisa walileta, lakini timu imeshindwa kutengeneza mahusiano na jamii. Leo hii kama Azam wanatengeneza, wanataka kuzindua jezi, wanataka kufanya promotion marketing, wanatakiwa kuanza kuassociate jamii, na bahati nzuri Azam wamekuwa wanatoa jezi nzuri sana. Mimi mwenyewe nazipenda sana, ingawa sijawahi kuzivaa, lakini jezi za Azam zimekuwa nzuri mno. Lakini wanawezaje kutengeneza community guideline attachment? Kwa sababu leo hii mimi Peter Joseph niko Mbeya, ninatakiwa ni associate na Azam, familia yangu ya associate na Azam, bila kuwaona watu wa Azam wananifikia mtaani, wanatengeneza promotion ambayo ni nzuri. Maana yake nini? Watu wataendelea kubaki na Simba na Yanga kwa sababu wao hawajatoka. Lazima watoke kwenye independent, wapeleke timu yao kwenye community guideline, warudi kwenye taasisi, wazungumze na watu, wataanza kutengeneza mpango bora sana wa kupata mashabiki. Mfano, mwaka jana walikuwa na sera moja kwamba ukienda Chamazi peke yake ukiwa na jezi ya Azam unakwenda kuingia pale, unatengeneza mazingira mazuri ya kwenda bure. Ukiwa na jezi ya Azam ukishafika pale ni free, unakwenda kutazama mechi. Wanaweza wakatengeneza community standard attachment nzuri tu. Mimi nawapa moja mfano, kwenye mechi za ugenini ambazo Azam inacheza, wao Azam wanakuwa sio wenyeji, wanaweza wakatengeneza ushirikiano bora sana kutafuta mashabiki, wanatengeneza financial discount. Mfano, mechi nyingi za kawaida za mikoani, labda Mbeya City na Azam, tiketi ni 5,000, labda 3,000. 3,000 wanaweza wakasema kwa wale mashabiki wa Azam watakao kuja na jezi, unalipia buku tu, wao wanakulipia shilingi 2,000. Wanatengeneza attachment ya watu kuanza kuivaa timu kama ni ya kwao. Lakini muda mwingine unaweza ukanunua tiketi kama ambavyo leo watu wanazipenda Simba na Yanga kwa sababu ziko mechi nyingi sana mpaka za kwenye matamasha, mtu mmoja ananunua jezi, ananunua tiketi, watu wanakwenda viwanjani. Wakitengeneza community attachment, kujihusisha na sisi, wanaweza katengeneza fan base. Lakini jambo la pili ni kuwa bingwa. Yaani ukiacha mambo mengine, lazima Azam awe champion kwenye ligi kuu Tanzania bara ili aweze kutengeneza mashabiki. Huwezi ukawa timu ya ushindani kila mwaka unashindana, halafu unataka kuwa na mashabiki Kigoma, unataka kuwa na mashabiki Katavi, mashabiki Rukwa, Mbeya, Songwe, Songea, Mtwara, Lindi, Morogoro, Dar es Salaam, Tanga, Dodoma. Ni ngumu sana. Maana yake nini? Lazima timu iweze kuwa na competition ya ushindani. Bahati nzuri mwaka huu wameitengeneza. Sasa wanatakiwa kutuprove kwamba mwaka huu wana timu ambayo wanaweza kucompete ubingwa, kwa sababu kila mtu anajua Azam akiamua kucheza na Simba na Yanga, Simba na Yanga haziwezi kuchukua alama 6 kwa Azam. Yaani ukijitahidi sana unaweza ukachukua alama 3. Mara yake umejitahidi mno, lakini alama 6 ni ngumu sana. Kama timu itashindania mataji kama alivyofanya ule msimu wa mwisho alipofanya vizuri sana 13 14, miongoni mwa msimu bora sana unaokumbukwa na kikosi cha Azam, wanaweza akapambana. Wakishakuwa machampioni watu watakuja, kwa sababu ukishakuwa championi unapewa airtime kwanza. Kabla hujawa championi unaongoza ligi, unazungumzwa kwenye vipindi vya redio, unaandikwa kwenye magazeti. Azam ya mwaka huu bara, Azam ya wagaragaza. Azam ya mwaka huu imewataka mashabiki ama imewataka wapinzani wanywe maji. Maana yake utatengenezewa content za aina nyingi ambazo zitafanya watu wakujue. Ukishakuwa champion, maana yake automatic mashabiki wanakuja. Lakini jambo la tatu, mizizi. Simba na Yanga zimetengeneza grassroots ya mashabiki kutoka chini. Maana yake nini? Mizizi ya Simba na Yanga, mtoto anazaliwa kwenye familia, baba Simba, mama Yanga. Mtoto anazaliwa anaanza kuvalishwa jezi za Yanga ama Simba kakiwa katoto kana miezi. Sasa Azam wanatakiwa kutengeneza grassroots ya fan base ndani ya taifa hili.
Wanaanza kwa kuitengeneza vipi? Mara kadhaa grassroots inaanziwa kutengenezwa kwenye eneo unalokaa. Mfano, leo hii Azam walitakiwa wawe wameshabadilisha attitude ya watu walioko pale Chamazi, yaani kwa maana kwamba mtu aliyoko Chamazi kwenye local area, eneo unalokaa, unatengeneza mashabiki wote waweze kuishangilia timu yako. Wakifanya haya ya kuweka mizizi matatu, nakwambia miaka ijayo mitatu minne, kuna watu watakuwa wanakuja hapo wanasema timu yetu ile ya kizazi kipya inayoitwa Azam Football.
Bwana, tukatazame taarifa zinginezo katika